Jesus, keep me true. There is a race that I must run, and there are victories to be won. Give me power every hour to be true. Hallelujah, keep me true. Lord Jesus, keep me true.
Chukua basi Biblia yako tukajifunze. Leo tuna maombi ya ajabu sana, tuna maombi ya ajabu. Chukua Biblia yako tukajifunze kwa namna ya ajabu, somo la ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Chukua Biblia yako tukajifunze somo la ajabu sana. Somo linasema kuishi nje ya mwili. Somo linasema kuishi, living out of the body.
Kuishi nje ya mwili.
Hallelujah. We humans,
Sisi wanadamu
we are living in the three realms.
tunaishi katika ulimwengu wa sehemu mbili.
Three realms. The realm of the spirit, the realm of the soul, and the realm of the body.
Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa nafsi na katika ulimwengu wa mwili.
Ya kwangu iongeze sauti, afu ya yule ndio ipunguze. Hallelujah. Kwa hiyo tunaishi katika ulimwengu wa aina mbili, ulimwengu wa aina tatu. Tunaishi katika ulimwengu wa roho, tunaishi katika ulimwengu wa nafsi, au wanaita lugha nyingine ulimwengu wa utashi au ulimwengu wa ufahamu. Pia tunaishi katika ulimwengu wa mwili. Haleluya. Sasa ulimwengu wa mwili ndio huu tulionao. Ulimwengu wa mwili ndio huu tulionao. Ulimwengu wa roho ndio ulimwengu ambao hauonekani. Ulimwengu wa utashi au ulimwengu wa nafsi ndio mawazo yako na fikira zako na hisia zako na kila kitu. Kwa hiyo binadamu akamiliki anaishi katika ulimwengu wa aina tatu: ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa nafsi au ulimwengu wa ufahamu na ulimwengu wa roho. Na kila kitu tunavyovihitaji vinapatikana katika ulimwengu wa aina tatu, yaani ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa nafsi na ulimwengu wa roho. Mfano, unahitaji kujenga nyumba. Cha kwanza lazima uikomandi nyumba ije kwenye ulimwengu wa roho. Cha kwanza lazima tusababishe nyumba ije kwenye ulimwengu wa roho. Tunaanza na ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili uweze kujenga nyumba lazima uwe na akili nzuri ya ujenzi wa nini? Wa nyumba. Lazima uplani vizuri, utumie akili yako ya kawaida, utafakari vizuri, utengeneze nyumba yako kwenye akili. Baada ya hapo unadhihirisha kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa unaionyesha kimwili kwamba nyumba yangu naijenga ni hii hapa. Kwa hiyo kitu chochote tunachokiona kinakaa kwenye ulimwengu wa aina tatu: ulimwengu wa roho, wa akili na ulimwengu wa mwili. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa asilimia kubwa ya maisha ya watu inatawaliwa na ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nafsi au ulimwengu wa akili. Mambo yote ambayo tunayaona katika ulimwengu wa kawaida, wewe ulivyokuja, jinsi ulivyosuka, ulifikiria, tulitumia akili, si ndivyo jamani? Ulitumia akili ukasuka ile wigi iliyokaa namna hiyo, iliyokaa upande. Haleluya. Na hiyo rasta yako ya kinyulinyuli ulifikiria kwamba nisuke rasta mnyulinyuli nipendeze Jumapili wapi? Kanisani. Hapo ulitumia ulimwengu unaitwa ulimwengu wa akili, the realm of the mind. Haleluya. Kwa hiyo ulimwengu tunaoishi asilimia chache sana inategemea na ulimwengu wa mwili. Asilimia chache sana inategemea na ulimwengu wa mwili. Kwa maana ulimwengu wa mwili unategemea ulimwengu wa roho na ulimwengu wa akili. Na asilimia chache nyingine inategemea na ulimwengu Wako akili umekaaje? Ndio maana kupata maarifa kutatufungua akili. Tukifungua akili tunasababisha ulimwengu wa roho ufanye kazi vizuri. Lakini asilimia kubwa ya maisha ya mtu yanatawaliwa na ulimwengu wa roho. Sasa tunaposema kuishi nje ya mwili, nimependekeza kichwa hicho cha habari, maana yake kuishi kwenye ulimwengu wa roho. Tunawezaje kuishi nje ya mwili? Maana yake nafsi, akili na mwili viko katika mwili huu. Lakini tukisema kuishi nje ya mwili tunazungumzia roho. Bwana Yesu asifiwe. Roho inaweza ikaishi nje ya mwili. Roho ya mwanadamu inaweza ikaishi nje ya mwili na wakati huo binadamu yuko hai. Nakumbuka mwaka 2019 nilishatoa ushuhuda kanisani. Nilishai kutoweka, kuchukuliwa kwenye roho nikiwa macho kabisa. Mwanzoni nilikuwa nazoea paka niote ndoto, lakini baadaye siku moja nikachukuliwa kwenye ulimwengu wa mwili. Ilikuwa saa 1 asubuhi mwezi wa 11 mwaka 2019. Nikachukuliwa kwenye ulimwengu wa roho wakati nikiwa sijalala usingizi. Nikaona natoka nje ya mwili wangu. Nikaona ninatoka nje ya mwili, shuhuda halisi kabisa. Natoka nje ya mwili huu. Ninauona mwili wangu afu natoka nje ya mwili. 2019 Mungu akanionyesha habari za mambo mengi ya ulimwengu wa roho na habari ya kurudi kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe ambaye uko hapa na uamini kama Yesu anarudi, shauri yako, atarudi, atakuacha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni heri ujiandae usiku na mchana, kwa maana hujui Yesu anakuja saa ngapi ndugu yangu, wala hujui unakufa saa ngapi. Ni heri uokoke mwenzangu. Kwa hiyo sasa nikajifunza, nika experience, nikapitia hali ya kutoka nje ya mwili wakati huo naishi kwenye ulimwengu wa kawaida. Tangu hapo nimekuwa najifunza mara nyingi jinsi ya kutoka ulimwengu wa mwili. Nimeshazoea sasa kutoka kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio maana hata sasa naweza nikatoka kwenye ulimwengu wa mwili nikajua maisha yako yaliyojificha. Kwa nini? Nakuwa natoka kwenye huu mwili naingia kwenye ulimwengu mwingine unaitwa ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Wangapi mnapenda tuhame leo kwenye ulimwengu wa mwili? Wangapi mnapenda? Wewe si utakufa wewe. Siku tufia kanisani. Tukaanza kwa kufufua tena. Haleluya. Sema Bwana Yesu, nipe neema ya kutoka kwenye ulimwengu wa mwili na kurudi tena. Sasa binadamu ni nini? Binadamu ni nini? Wanasema man is a spirit that is living in a body.
Mwanadamu ni roho inayoishi ndani ya mwili.
Ndio maana mtu akifa tunasema mwili wa nani? Mwili wa marehemu. Kumbe wahenga wanajua marehemu sio ule mwili, marehemu ni mtu mwingine kabisa. Wanasema mwili wa marehemu fulani. Bwana asifiwe. Mwili wa marehemu fulani. Kumbe binadamu halisi sio mwili. Hii ni cover. Hii mic unaizungumzia, hii ni cover la juu. Hii ni cover la juu. Lakini ndani kuna mitambo inayofanya kazi. Sio kopo ndio inafanya kazi, ndani kuna mitambo. Kwa hiyo binadamu pia huu mwili ni cover. Haleluya. Mwambie mwenzako huu mwili ni cover. Ndio maana kuna wimbo mmoja wakati na kuwa zamani, sio lokole wa zamani, kwa hiyo unaimba hivi: usitembe unalinga, usitembe unalinga, Mungu aliyekuumba kwa udongo siku moja utakufa. Kwa hiyo alijua kumbe binadamu ni nini? Kwa hiyo hutaki kulinga, wewe wenzako hutaki kulinga. Kwamba mwili ni nini? Ni udongo. Ndio maana sasa hivi mtu akifa hapa ukamzika, ukikaa miaka 10 ukaenda unakuta fuvu tu. Ukikaa miaka mingine 20 ukaenda unakuta ile fuvu limeshaishia ishia. Ukikaa miaka mingine 30 ukaenda unakuta zimebakia sehemu ndogo sana za mifupa. Ukikaa miaka mingine 50 ukaenda unakuta udongo kabisa. Haleluya. Kwa nini? Kumbe asili yetu nini? Na ukishaoza pale, umeoza pale, Ukipanda hindi linaota. Haleluya. Yaani wewe ukishaoza, mimi na yetu kishaoza, mtu mwingine akipanda nini? Akipanda hindi linaota. Umeona hiyo? Bwana asifiwe. Akipanda kitu kinafanya nini? Kinaota. Ndio maana Mungu alivyoumba akaumba mimea na nini na wanyama. Yaani wewe ukifa ukaoza na ng'ombe akafa akaoza, anafanyika mbolea, mmea unaota. Bwana asifiwe. Mmea na yenyewe ukiota unachuma majani unakula. Kwa hiyo tunategemea, naita balance of nature. Kwa hiyo kumbe sisi ni udongo kabisa. Haleluya. Mwambie mwenzako udongo. Tikisa jirani yako mwambie udongo. Mbona ulikuwa huonekani wiki iliyopita? Unaogopa michango ya kanisa. Mwambie udongo. Mbona ulikuwa huonekani? Unaogopa michango ya kanisa, udongo. Kwa hiyo kumbe sisi ni udongo kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kumbe mtu, Mungu hawezi kupoteza muda wake na udongo. Mungu hawezi kupoteza muda wake na udongo. Lakini kwa nini binadamu ana thamani sana? Kwa nini binadamu ana thamani sana? Bodyguard wangu hapa macho anaangalia mbele tu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini Mungu hangaiki na binadamu? Binadamu ni tofauti na wanyama wengine. Wanyama wengine wana udongo pia kama sisi. Dongo la ng'ombe. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu akaturuhusu tule ng'ombe kwa sababu ng'ombe ni udongo tu. Ng'ombe ni nini? Ni udongo. Mbuzi ni udongo. Kuku ni udongo. Lakini binadamu ni roho yenye nafsi hai inayokaa ndani ya udongo. Ng'ombe hana roho. Ng'ombe hana roho. Ng'ombe akifa ya kwake imeishia hapo. Kunguru akifa biashara yake imeishia hapo. Lakini binadamu akifa, huyo hajafa, huyo anaishi tena. Yaani uliokufa ni udongo, lakini mwili wake bado uko, roho yake bado nini? Ni nzima. Kwa hiyo viumbe hawa wengine hawana roho. Viumbe hawana roho. Ndio maana tunawachinja tunawala kwa sababu ni udongo tu. Bwana asifiwe. Lakini binadamu sio udongo. Binadamu ni roho kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wewe ambaye ulishawahi kuua mtu, ninakushauri ushauri mwema kabisa, njoo utubu mbele ya watu. Haleluya. Biblia inasema ungameni dhambi zenu mpate kuungama, maana yake kuongea mbele za nini? Jamani, mimi niliua mtu, msinione hivi. Niliua nini? Mtu. Dhambi unavyoitamka kwa watu unakosa nguvu. Mimi niliua mtu, mimi nilichinja. Wengine ni maprofessional kutoa mimba. Kuna vibinti hapa vimetoa mimba 10. Haleluya. Kwa hiyo ameua watu wangapi? 10. Unashangaa unatembea na malana, kumbe umetoa mimba nyingi. Kwa hiyo binadamu ni kitu kikubwa sana. Ndio maana Mungu anatuthamini sana. Mungu anatuthamini kuliko malaika. Sisi ni special sana. Mwambie mwenzako mimi ni special. Mimi ni zaidi ya udongo huu nakwambia. Na Mungu ananisikiliza sana. Biblia anasema nyie ni miungu wa ulimwengu. Mwambie mwenzako mimi ni muungu wa ulimwengu, usinichukulie poa kwanza. Sasa unawezaje kuingia kwenye ulimwengu wa roho sasa, kwenye asili yako? Asili yetu sisi ni rohoni, tumeona. Tumeona mwili ni udongo. Sasa unawezaje kuingia kwenye ulimwengu wa roho? Au lugha nyepesi, unawezaje kutoka nje ya mwili ukaenda kwenye asili yako? Unawezaje kutoka nje ya mwili ukaenda kwenye asili yako? Kuna njia kadhaa kadhaa ambazo unaweza ukazitumia kutoka nje ya mwili. Japo njia hii siwezi kuzifundisha kwa sababu inawezekana zikawa ni nje ya ufahamu wako. Kwa hiyo nikikufundisha nitakuchanganya sana. Lakini baadhi ya njia ambazo ni rahisi, kuna njia inaitwa njia ya maono.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo anasema Yohana Mbatizaji, nalikuwa katika maono siku ya Bwana, nalikuwa katika maono siku ya Bwana. Maanake Yohana aliandika kitabu cha Ufunuo, alitoka kwenye mwili akaenda kwenye ulimwengu mwingine, akaanza kuona maono. Wanasema wazungu vision. Kwa hiyo maono haya, maono ni ile hali unatoka kwenye mwili wako unaingia kwenye ulimwengu wa roho bila kulala usingizi, tunaita vision. Mbinu hii inatokea kwa watu ambao wameshakuwa sana kwenye mambo haya ya kutoka nje ya mwili. Si tu waliokoka anaweza kutoka nje ya mwili, pia watu wa giza kutoka nje ya mwili. Ndio maana mchawi anakuta amelala kitandani hapa, anakuta amelala hapa, lakini the same time yuko anawanga kule Musoma, lakini yuko hapa Kibaigwa. Ameendaje? Ametoka nje ya nini? Nje ya mwili. Ndio maana nilikuwa nasikia ushuhuda mmoja, kulikuwa kuna jambazi mmoja Kibaigwa hapa, sijui ni ushuhuda wa kweli, sijui nidanganywa. Huyo jambazi nakwambia, ulikuwa ukienda kumkamata hivi anapotea. Inawezekana idanganywa au ni kweli. Haleluya. Alikuwa anatoka nje ya nini? Ya mwili. Kijana tu mchawi, jambazi. Unamwona huyu hakuna kumkamata. Ukigeuka hivi hakuna mtu. Anatoka nje ya nini? Nje ya mwili. Wachawi ndivyo jinsi wanavoroga, wanatoka nje ya mwili. Ni vyema watu wa Mungu mpate maarifa haya ajabu kwa jina la Yesu Kristo. Maana mwili wa Kristo umeingiwa na ujinga sana. Mwili wa Kristo umejaa ujinga. Ujinga ni kutokufahamu. Mwili wa Kristo umejaa ujinga wa kutokujua mambo mengi. Huwezi kukuta mchungaji anafundisha somo la kutoka nje ya mwili, na kati wachawi wanaomtesa mchungaji kila siku anatoka nje ya nini? Nje ya mwili. Ni ajabu sana. Kumbe ni muhimu wa Kristo tupate maarifa ya ajabu ili tuwe watu wa ajabu. Mwambie mwenzako, mimi sio mtu wa kawaida, natoka nje ya mwili sio muda mrefu. Bwana asifiwe. Kama mchawi tu, mchawi, bibi yako mchawi anaweza akatoka nje ya mwili, kwa nini wewe usiweze kutoka nje ya mwili? Mwambie Bwana Yesu akupe neema kutoka nje ya mwili kwa jina la Yesu. Si swala karama, kutoka nje ya mwili sio swala la karama, ila ni swala la kukua na kufahamu. Kwa maana kwenye ulimwengu wa roho unapata vitu unavyofahamu peke yake. Ulimwengu wa roho unapata vitu unavyofahamu. Ulimwengu wa roho unafanya kazi na wewe kwa kadri unavyoelewa. Bwana asifiwe. Mungu hawezi kutoa nje ya mwili na kati hujawahi kusikia na hujui na uelewi. Hawezi. Haiwezekani. Kwenye mwili wa Kristo tunafanya kazi. We function according to the level of our understanding.
Tunafanya kazi kutokana na uwezo wa uelewa wetu.
Haleluya. Kwa hiyo huwezi fanya kitu ambacho ni nje ya ufahamu wako. Huwezi. Sio kwenye ulimwengu wa roho tu, kwenye maisha ya kawaida. Unaweza kwenda kushona nguo ambayo hujawahi kujifunza kushona, ambayo una maarifa ya kushona nguo. Mwambie mwenzako, unaweza kushona nguo? Hujajifunza cherehani? Unaweza? Je, unaweza kupika wali ukaiva kama hujafundishwa? Ndio maana kuna wanawake hapa mnapikia waume zenu wali una manandi, una mawe. Unaona? Kwa nini hamjifunzi? Wengine kila mkipika wali bokoboko, kila siku bokoboko, wengine paka muunguze paka utoe harufu. Kwa nini hamjapata maarifa ya upishi wa wali bora? Kwa hiyo mume akienda mgawani anasikia msito mgawani mtamu, wa kwako bokoboko au unakuwa mgumu mgumu hivi, kwa sababu hujapata maarifa sahihi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama kwenye ulimwengu wa mwili kila kitu kinahitaji maarifa, vivyo hivyo kwenye ulimwengu wa roho huwezi kwenda nje ya maarifa ulionayo. Ndio maana anasema Hosea, watu wa Mungu wamepotea kwa sababu ya kukosa ufahamu. Sema Bwana Yesu, nipe ufahamu wa ajabu leo. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu, nipe ufahamu wa ajabu leo katika jina la Yesu. Kwa hiyo huwezi function, Huwezi fanya kazi kwenye ulimwengu wa roho kama ufahamu wako una shida, kama hauna maarifa ya kutosha, huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata ambao mnataka mtajirike, huwezi tajirika mpaka ukajifunze maarifa ya utajiri. Tofauti na hapo huwezi. Au unasemaje mwenzangu? Sasa basi, maono ndiyo njia ya kwanza ambayo hutumiwa kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Japo njia hii wanaiweza watu ambao wameshakomaa sana kwenye mambo ya kiroho, watu ambao wameshakubuhu, wamekomaa. Bwana asifiwe. Njia pili ya kuingia kwenye ulimwengu wa roho ni njia hizi, nazungumza njia za kawaida ambazo watu wengi wanazipitia. Njia ya maono ni njia ya kawaida sana, watu wengi wanaona. Hata hapa kuna watu wana uwezo huo, wana uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho na wakiwa hivi vimacho. Wengine walizaliwa wako hivyo, wengine naturally walizaliwa hivyo, wengine baada ya kumjua Mungu sana wakapata huo uwezo. Haleluya. Wengine walipewa uwezo na shetani. Kuna wengine majini, mfano watu wenu wadogo hawa, majini wachawi wanawapa uwezo wakiwa bado wadogo. Unashangaa mtoto mdogo anaingia kwenye ulimwengu wa roho. Nilikuwa namwombea mwanangu mmoja, nadhani atakuwepo hapa, anasema ana uwezo. Juzi wiki iliyopita nilikuwa namwombea Jumanne, sijui Jumatano, anasema anakaa kwenye maji, anakaa baharini, the same time anakaa wapi? Duniani. Kwa hiyo kuna wakati unakuta mama yake anamchapa, kumbe amchapi yeye. Anasema anakuwa amevaa gamba la kobe, kwa mama yake anachapa ile gamba la kobe ile kuu. Mtoto aumia, ametulia tu hivi. Chapa mpaka ukome. Maana yake mtoto yule ana uwezo, amepewa uwezo na wachawi wa kutoka kwenye ulimwengu wa mwili akaingia kwenye ulimwengu wa roho ghafla. Anasema mama yake unaweza kuwa umekaa naye hapa ukashangaa amebadilika. Utahangaika naye, kumbe yeye hayupo hapo, kishaenda zake mbali. Anasema akienda kule kwenye maji, akifika anapewa kiti cha kifalme anakaa. Alafu wanakuja watu wanaanza kumsujudia, wanamwambia wewe ni malikia wetu. Mtoto mdogo namna hii. Unaona mambo ya ajabu haya. Kwa hiyo kuna wengine wanaingia kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu wamepewa uwezo na mashetani. Kwa maana ni kitu kipo, ukikielewa unakipata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa njia nyingine ya kutoka kwenye ulimwengu wa roho ni njia ya ndoto. Moja kati ya njia ambazo ni zinatumika karibia kwa watu wote. Sasa hii ya maono inatumika kwa baadhi ya watu tu, lakini ndoto inatumika kwa watu wote wote wote. Hapa mnaotaga ndoto, na kama wewe hauoti ndoto, wewe umefungwa na mizimu ya kwenu, ili usije ukapata taarifa za ulimwengu wa roho. Kama wewe huotagi ndoto yoyote, wewe umefungwa. Wanasema binadamu wa kawaida kwa siku anaota ndoto 5 hadi 9. Huo ni utafiti wa kisaikolojia. Unasema binadamu wa kawaida kwa siku anaota ndoto 5 hadi 9 usiku huu moja. Sasa wewe kama huoti kabisa, inabidi uingie kwenye maombi ya hatari kumwambia Mungu, mimi nimefungwa. Maana yake kama huoti ndoto, masikio yako ya rohoni na macho yako yamefungwa. Sasa huwezi kujua nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho kama umefungwa macho yako na masikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoto hizi ndio njia ambayo Mungu huitumia kuongea na watu. Kitabu cha Hesabu 12:6. Hesabu 12:6. Hesabu 12:6, twende.
Kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Anasema kisha akamwambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono na nitasema naye katika ndoto. Sasa ukija kusoma kitabu cha Matendo inaonyesha kwamba siku za mwisho Biblia inasema Mungu atamwaga roho ya kinabii.
Haleluya. Mwambie mwenzako, siku ya mwisho Mungu atamwaga roho ya kinabii. Haleluya. Mwambie mwenzako, siku ya mwisho Mungu atamwaga roho ya kinabii. Kitabu nikuonesha hapa kitu cha ajabu. Mwambie mwenzako, mimi ni nabii wa kizazi. Haleluya. Mwambie mwenzako, mimi ni nabii wa kizazi cha mwisho. Haleluya. Anasema hata itakuwa katika siku za mwisho nitamwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili. Anasema nitamwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili, juu ya watu wote, kwa lugha nyepesi. Nitamwaga roho yangu juu ya watu wote. Anasema vijana wenu, kitabu cha Matendo 2:17, nisomee mwanangu hapo.
Kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu,
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu,
na wana wenu na binti zenu watatabiri,
na wana wenu na mabinti zenu watatabiri,
na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
na vijana wenu wataona maono. Unaona, anasema siku za mwisho atamwaga roho yake juu ya watu wote. Sasa kule wakati wa Musa, Mungu alikuwa anajifunua kwa baadhi ya watu. Akamwambia Musa, akiwepo nabii katikati yenu nitajifunua kwake kwa njia ya ndoto na maono. Lakini siku za mwisho anasema nitamwaga roho yangu juu ya watu wote. Kwa hiyo kumbe ni kila mtu siku za mwisho lazima uwe na uwezo wa kuona maono na uwezo wa kuota ndoto, kama ukifahamu maarifa ya ajabu. Kila mtu siku za mwisho lazima uote ndoto. Zamani ilikuwa sio hivyo. Zamani alikuwa anaota ndoto nabii peke yake, alikuwa anaona maono nabii peke yake. Siku hizi ni kila mtu, kwa maana zamani Mungu alikaa nje ya watu. Zamani Mungu alikaa nje ya watu. Siku hizi Mungu anakaa ndani ya watu. Zamani kumsikiliza Mungu ilikuwa paka mwende kwa Nabii Musa, aende mlimani akamsikilize nani? Mungu. Baadaye arudi awaambie Wanaisraeli, Mungu amesema amri 10 ni hizi. Siku hizi una haja ya kutafuta mtu akwambie ipi ni dhambi, ipi sio dhambi. Roho Mtakatifu anaongea na wewe ndani mwako tu, anakuambia hapo umekosea, wewe umetenda dhambi, wewe umezidi, wewe uombi, wewe hivi na hivi, uendi kanisani, umeolewa na kijana Muislamu, wewe binti. Anaongea na wewe kila siku. Bwana asifiwe. Mwambie wenzako unasemaje hapo? Sasa basi, kama Mungu anaongea na kila mtu, kumbe Mungu anaongea na sisi wote. Kwa nini Roho Mtakatifu anakaa ndani ya watu wote? Hata kama hujaokoka, Mungu anaweza akakaa ndani mwako na akakuongoza. Haleluya. Ila ukifanya dhambi sana, Mungu anakaa mbali kidogo. Kwa hiyo sasa Mungu sema na watu wote kupitia maono na kupitia ndoto. Japo kiwango unachofahamu ndicho kiwango utakuwa sharp. Yaani kiwango unachopata maarifa juu ya maono na kiwango unachopata maarifa juu ya ndoto ndicho kiwango utakuwa sharp, utafanya zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kunena kwa lugha ni kwa watu wote. Kunena kwa lugha wote tunatakiwa tunene kwa lugha. Lakini yule anayefahamu zaidi kuhusu Roho Mtakatifu na anayefahamu zaidi kunena kwa lugha atanena zaidi. Lakini ni karama ya kila mtu anene kwa nini? Kwa lugha. Pia katika ndoto ni hivyo hivyo, ni karama ya kila mtu aone ndoto na aone maono. Lakini anayefahamu sana ataona sana, anayefahamu kidogo ataona kidogo, asiyefahamu kabisa ataona kwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14, 15.
Kitabu cha Ayubu sura 33 mstari wa 15.
14 15.
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku,
naam, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu,
usingizi mzito uajiliapo watu,
katika usingizi kitandani, Amen.
katika usingizi kitandani. Sasa tunaona hapa kumbe mara nyingi Mungu anaongea na watu wakiwa wamelala. Kumbe maana ya Mungu kuweka usingizi alikuwa na maana nyingi. Maana yake ya Mungu kuweka usingizi mara nyingine ilikuwa ni njia rahisi usingizi ya Mungu kuongea na watu wake. Kwa nini Mungu anaongea sana na watu wakiwa wamelala kuliko akiwa macho? Kwa sababu ya kwanza, usingizi unavolala mwili wako unakufa. Mwili wako unakuwa ni kama umekufa. Bwana asifiwe. Ukiwa umelala, hata kama mtu akija hivi ananyata, huwezi kumsikia wala huwezi kumuona. Maana yake mwili wako unakuwa ni mfu kwa muda, unakuwa umekufa kwa muda mwili wako. Kwa hiyo sasa, wakati umelala mwili wako unahesabika kama umekufa. Ndio maana sisi Wakristo mtu akifa tunasema amefanya nini? Amelala. Maana kulala pia ni sehemu ya kufa kidogo. Bwana asifiwe. Sasa unapokuwa umelala, mwili ukifa, kwa sababu mwili umekufa, roho yako ile ya ndani inakuwa na nguvu, inakuwa wanasema lugha ya kigeni active, inakuwa hai. Sasa roho yako ikiwa hai, inaanza kuona mambo ya rohoni ikisaidiwa na Mungu, ikisaidiwa na malaika, inaanza kuona mambo ya wapi? Ya rohoni. Kwa hiyo kumbe mara nyingine Mungu kuweka usingizi, aliweka usingizi ili aweze kusema na sisi kwa njia rahisi, kwa sababu 90% ya Biblia hii hasa Agano la Kale imeandikwa kupitia ndoto. Kachunguza utashangaa sana. Asilimia nyingi ya maandiko kwenye Biblia yameandikwa na watu walikuwa wakiota na kuona maono. Bwana asifiwe. Unaposikia Mungu akafanya agano na Ibrahim, alifanya agano na Ibrahim kupitia ndoto tu za usiku. Ndio maana watu wengi Mungu amesema na nyinyi lakini mkapuuza. Lakini mwenzako babako wa imani Ibrahim, Mungu alimwambia kwenye ndoto tu, akamwambia hivi, wewe chukua mwanao kamchinje mlimani. Ndoto sio kwamba alisikia Mungu anaongea hivi na sauti, Ibrahimu, mimi ni Mungu, mbingu zinateseka kikikiki. Haikuwa hivyo. Aliota ndoto tu, anaelekezwa mchukue mwanae kamtoe sadaka, akatia akaenda. Wewe umeelekezwa vitu vingapi na Mungu kwenye usingizi hujafanya? Haleluya. Wengine mlielekezwa mjenge kanisa hapa na hutaki kujenga, una act kama uelewi. Na Mungu amekuonyesha unajenga nini? Unajenga kanisa na hutaki nini? Kujenga. Bwana asifiwe. Anaweza kwetu Mungu hajawahi kusema na chochote kwenye ndoto kuhusu huduma ya Mungu. Mungu hajawahi kusema na wewe. Mimi karama zangu zote ninazotembea nazo mara kwanza niliona kwenye ndoto. Siku moja nimeona naombea wagonjwa wanapona. Kwenye ndoto tunaombea watu wana mavidonda sugu, wanaumwa nini, wanaumwa ukimwi, wanaumwa nini, wanapona kwenye ndoto. Baadaye ikawa hivyo kwenye maisha ya kawaida. Baadaye nikaona maono, niko na kanisa la watu elfu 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 nyingi, halina idadi, watu mpaka kule, ni miaka zamani 2015. Nikawa naona hayo maono, nikawa naona kanisa nikisimama hapa sioni mwisho. Yaani watu ni wengi ndugu zangu. Ninaona mpaka kule, kwa hiyo naambia watu wewe simama kule, wewe simama kule, wewe simama kule. Hii nikitamka hapa mnitafasirie kwa kule, hawezi kunisikia wale. Nimefunga vyombo vingi vya ajabu, lakini watu hawasikii kule. Nikasema aha, aha, Mungu anataka nimtumikie. Ndio maana yake hii. Baadaye nikaona ndoto navua samaki. Nakuta samaki wanataka kufa kwenye matope, na watoa na waweka kwenye maji masafi. Wanafurahia, wanaendelea. Baadaye navua samaki wengi na watoa kwenye ziwa kubwa na waweka kwenye kidimbwi kidogo, kwenye kijisima kidogo na wafuga mle. Nikasema aha, Biblia anasema nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Mungu anataka nimtumikie. Bwana asifiwe. Baadaye nikaa naota ndoto usiku, naota jua linapasuka katikati. Baadaye inatokea vinashukana mwezi, inatokea kupatwa kwa jua na mwezi.
Aha, nikasoma nikajua Mungu ananiambia nimtumikie, maana dalili ya siku za mwisho. Anasema siku za mwisho jua litageuzwa kuwa damu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikajifunza, nikajua Mungu anataka anitumie kupitia maono ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Eti umeona vitu gani usiku? Umeona nini? Mungu alisema na wewe nini ukapuuza? Ndio maana uko jinsi ulivyo, hujatii maelekezo ya mbingu. Bwana asifiwe. Wangapi mmetii? Wangapi mmetii? Wengine mliona naletea hela nile mkaja kuniletea. Haleluya. Mtu mmoja akasema, baba, nimeota ndoto nakupa maziwa, kwa nini nikuletea maziwa? Nikaanza moyoni, sio maziwa. Haleluya. Maana toa kitu.
Amina.
Kasema akaja ameshika, nadhani atakuwepo hapa, nisamee kwa mfano huu, sijawahi kuambia. Akaota ndoto anasema, baba, nimeota ndoto nakupa nini? Maziwa. Kwa akili ya kawaida nahisi Mungu anaweza akakuotesha ndoto uletee maziwa shilingi 500. Nikapokea nikasema sawa sawa, haina shida. Nikasema huyu hapa Mungu alikuwa anaongea na yeye. Haleluya. Kwamba atoe kitu ili Mungu ambariki.
Amina.
Binti yangu akajua ni nini? Ni maziwa kikombe kimoja. Sasa Mungu hawezi kupoteza muda wake akuoneshe mpelekee mtu maziwa ya nini? Kwanza mimi sihitaji maziwa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo Mungu alikuwa anamuonesha kwamba kafanye kitu kwa mtu wa Mungu ili nibadilishe maisha yako. Haleluya. Ndio maana ni muhimu sana kutambua ndoto maana zake. Ni muhimu sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa leo nataka tuangalie ndoto za ajabu sana ambazo ndoto hizo ukiziota ujue unaenda kuporomoka kiuchumi au unaenda kuinuka kiuchumi. Katika mfululizo wa somo letu la kutoka nje ya mwili, leo tunajifunza ndoto zinazohusiana hasa na uchumi na matatizo mengine. Ndoto ambayo nataka tuizungumzie leo ya kwanza, ndoto ya kuota unaokota vitu. Unaokota vitu. Kuna watu mmekuwa mnaota ndoto hapa mnaokota vitu. Wengine mnaokota hela, wengine mnaokota matunda, wengine mnaokota na ndii nini konokono. Nini maana hii ya kuota ndoto unaokota vitu? Ya kuota ndoto unaokota vitu. Ndoto yoyote unayoiota unaokota vitu ina maana nyingi sana. Maana ya kwanza, unapoota ndoto unaokota kitu, lazima ujue kitu hicho kimetokana na nini. Mfano, mtu anayeota ndoto usiku anaokota pesa. Pesa. Cha kwanza, ili ujue maana hiyo ndoto, lazima ujue umeokota pesa ya aina gani. Umeokota pesa ya aina gani? Je, ina rangi ya silver? Ina rangi ya dhahabu? Ina rangi ya kopa? Na hiyo pesa ina hali gani? Sasa tafasiri ya kwanza, unavota ndoto unaokota pesa. Kama pesa hiyo haujui ilipotokea, hiyo ndoto ni hatari sana. Kwa maana mfano, kuna ndoto zilikuwa ndoto watu wengi, unatembea unaokota hela, unakuta vimepangana. Unaokota hela, unakuta vimepangana hapa 500, hapa 500, hapa 500, kwenye kishimo 500, pale 500, pale 500. Maana ndoto hiyo sio ndoto nzuri kwenye maisha ya mtu, kwa maana kitu unachokipata haujui kimetokea wapi, siku zote vina madhara. Unavoota ndoto usiku unaokota pesa ambayo hujui imewekwa na nani, hujui imetokea wapi, hujui chanzo chake ni nini, hiyo ndoto ina madhara kwa mtu. Na unavoota ndoto lazima ujue unaokotea mkono gani. Je, unaokotea mkono wa kulia au mkono wa kushoto?
Na je, hizo pesa umezikutia wapi? Umezikutia sokoni? Umezikutia barabarani? Umezikutia njia panda? Au umezikutia nyumbani kwako? Unavota ndoto unaokota pesa barabarani, tafasiri ya ndoto ni hivi. Maana ya kwanza, neema yako wewe iko barabarani. Maana yake ili wewe ufanikiwe kiuchumi lazima upige hatua, utembee, utafute. Ndio maana unaona kuna pesa barabarani. Unavota ndoto huko sokoni, kuna pesa zimemwagika sokoni unaokota. Maana yake neema yako ipo kwenye soko. Nenda sokoni, soko lolote penye mkusanyiko wa watu, kafanye biashara. Hapo nazungumzia kwa upande wa maana sasa ya ndoto. Sasa basi, unapoota ndoto unaokota pesa barabarani. Nimekwambia cha kwanza lazima ufahamu ni pesa aina gani na ina thamani ipi. Mfano, unaokota shilingi 100 100 barabarani. Unavoona unaokota 100 100 barabarani, tafasiri ndoto ni nini? Maana yake juhudi zako, hiyo 100 inawakilisha kiwango cha maisha yako, kiwango cha uchumi wako, kiwango cha uwezo wako, au kiwango cha baraka zako ziko kubwa kiasi gani. Sasa unapoona unaokota pesa barabarani, maana yake umefungwa katika level ndogo. Maana yake anachomaanisha, unavokota 100 100 barabarani umefungwa sana, usije ukamiliki hata pesa ndogo. Lakini neema yako ilikuwa ipo barabarani, lakini hapo barabarani ndipo umefungiwa. Ndio maana unaona unaokota pesa barabarani. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu kinakuja kwa mtu bila kukifanyia kazi. Yaani wewe huwezi kuinuka ukaanza kuokota 500 500 zimepangana barabarani mpaka kule, ambazo hujui zimetokea wapi, nani kaziweka na zina kazi gani. Kwa hiyo ndoto hiyo lazima imaanishe matatizo. Inawezekana walioweka pale ni wachawi ndio wameweka pale. Kwa hali ya kawaida, wakati mimi nakuwa, mzazi wangu alinifundisha, ukikuta pesa barabarani usiokote. Alinifundisha mzazi wangu. Na kule Mwanza kuna uchawi wa namna hiyo sana, unakuta ukipita njia panda unakuta 500 imerudishwa pale tap. Ukiokota ndio imeshakula kwako. Nikaambiwa na mzazi wangu, usije ukaokota pesa yoyote barabarani maisha yako yote. Kuonekana nikikuta pesa siokoti. Kwa nini? Nimefundishwa kwamba pesa za njiani huwa ni mitego ya shetani, huwa ni mitego ya wachawi kuiba nyota za watu. Sasa unavoota ndoto unaokota pesa barabarani, maana yake huwa ni mtego kwenye ulimwengu wa roho, umetegwa na shetani. Pia nyota yako imefungwa. Hiyo ndio maana halisi ya kuona unaokota pesa. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, unaokota pesa ambazo ni za dhahabu barabarani, tafasiri yake ni hii: una neema kubwa sana, lakini neema yako imefungwa. Una neema kubwa ya kufanikiwa, lakini neema hiyo ndugu imefungwa, kwa sababu dhahabu ni kitu kenye thamani, lakini huwezi kukuta dhahabu zimepangana hapa, unaokota tu hakuna kitu kama hicho. Tayari hapo kuna shida. Bwana asifiwe. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Popote walikofunga nyota yangu iachiliwe leo kwa jina la Yesu. Sema iachiliwe. Iachiliwe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Iachiliwe kwa jina la Yesu. Namba 2, unavoota ndoto unaokota matunda barabarani. Matunda. Unaokota matunda. Unaokota maembe. Unaokota machungwa. Yapo barabarani tu, je, ametokea wapi? Tafasiri ya ndoto ni hii. Matunda yanamaanisha kuzaa. Kuzaa. Biblia inaposema nendeni mkaongezeke mkaijaze nchi, Biblia ya Kiingereza inasema be fruitful. Fruit maana yake matunda. Be fruitful.
Tu. Manake matunda kwenye ulimwengu wa roho yanawakilisha kuzaa, kuongezeka, kusitawi, mambo mema. Unavyoona unaokota matunda barabarani, tafasiri yake uwezo wako wa kuzaa maisha mazuri, wa kuzaa familia nzuri, wa kuzaa furaha nzuri, wa kuzaa huduma nzuri umeibiwa. Unavyoota unaokota matunda, maana yake uwezo wako wa kuzaa umeibiwa. Bwana asifiwe. Kuokota, ndoto ya kuokota na ndoto ya kutafuta ni tofauti. Mfano, mtu mwingine anaota amekwenda kwenye mti amechuma matunda. Hiyo si ndoto mbaya, hiyo ndoto nzuri, kwa sababu unauona mti ule pale na unachuma matunda. Tafasiri ya ndoto maana yake sio muda mrefu utaona mavuno, utaona matokeo ya kazi ulikuwa unaifanya. Unaona unachuma matunda. Au unaota ndoto uko na matunda yameiva, uko na matunda yameiva, una nyanya zimeiva, una maembe yameiva, una machungwa yameiva. Tafasiri ya ndoto hiyo maana yake inawezekana una fursa nzuri lakini hutaki kuzitumia. Mimi anaota ndoto ana matunda yake lakini yameiva mpaka ameoza. Tafasiri yake ulikuwa na kitu kizuri lakini haukitumii kama inavyotakiwa. Wengi mmekuwa mnaota ndoto hapa mna nyanya zimeoza sasa. Mna machungwa yameiva, maembe yameiva, ndizi imeiva mpaka basi zinaelekea kuoza. Maana yake una neema nzuri lakini hutaki kuitumia. Mpaka inaharibika, unaitumia vibaya. Kuna watu na neema nzuri lakini mnazitumia vibaya. Bwana asifiwe. Kuna watu na neema nzuri lakini mnazitumia vibaya. Kumbe ungetumia neema yako vizuri ungefika mbali. Ungetumia neema yako vizuri ungeinuka. Ndio maana unaota ndoto uko na matunda lakini yale matunda yameharibika au yameiva sana, wa kuyachuma hakuna. Yameiva sana, wa kuyachuma hakuna. Mwaka fulani niliacha kufanya huduma. Nilikuwa nimeanza kufanya huduma afu nikaacha. Nikaota ndoto siku moja niko na matunda yameiva. Mti umeiva, matunda yanadondoka tu chini pale, yanadondoka chini, yanadondoka chini, yale matunda yameiva. Sikuelewa maana ya ndoto, nimekuja kuelewa baadaye. Kumbe Mungu alikuwa ananiambia, mwanangu, una karama nzuri lakini hutaki kuzitumia. Maana nilikuwa nimeshakata tamaa kufanya hizi kazi za kuhubiri. Kwa hiyo nikaamua zangu kukaa nyumbani, nenda maisha yangu mengine. Kwa hiyo nikawa naota ndoto kuna matunda yameiva lakini yanadondoka chini yenyewe. Baadaye nikaelewa nikasema, aha, kumbe ndio maana nilikuwa naona kuna matunda yameiva. Kumbe Mungu alikuwa ananiambia, mwanangu, kwa nini hutaki kutumia nilichokupa wewe? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo unapoota ndoto unakwenda kutafuta labda tuseme dhahabu, alafu unaipata. Hiyo ni maana nyingine. Hiyo ni ndoto nzuri kwa sababu umetumia jasho lako, umetafuta dhahabu, umeipata, au umechimba kwa nguvu, au umelima kwa nguvu, umepata kitu chini, lakini umetumia nguvu zako. Au ulikuwa unatafuta pesa umeipata kwenye ardhi, lakini ulikuwa unaitafuta. Hiyo ndoto nzuri. Hiyo ndoto maana yake kuna mambo mazuri kuna hangaikia na yanakwenda kufunuka kwenye maisha yako. Inaweza ikawa ni heshima, inaweza ikawa kibali, inaweza ikawa jambo zuri lolote. Ndoto ambayo nazungumzia ni mbaya ni zile ambazo unaokota vitu hujui vimetokea wapi, lakini umevikuta tu vimemwagika. Hiyo ndoto mbaya. Bwana asifiwe. Unapoota ndoto una pesa nyingi na hujui zimetokea wapi. Unapoota ndoto una pesa nyingi sana, una mapesa mengi, umeyashikilia mkononi, maelfu kumi kumi kibao, ma 500 500 kibao, ma 1000 kibao, una dola nyingi mkononi. Tafasiri ndoto hiyo ni mbaya, kwa maana huwezi kuvuna usichopanda. Huwezi kuvuna usichopanda. Sasa una pesa mkononi, zimetokea wapi? Nani kakupa pesa hizo? Tafasiri ndoto hizo inahusisha nyota yako kutumiwa na mtu mwingine. Maana yake kuna mtu mwingine anatumia mikono yako kutajirika. Ndio hizo pesa uko nazo, lakini sio wewe unazitafuta. Unavyoona una pesa, mfano 10,000 10,000 nyingi, lakini hujui zimetokea wapi. Tafasiri ndoto hiyo, unakwenda kuporomoka kimaisha, unakwenda kufeli maisha, unakwenda kuanguka kiuchumi, Unakwenda kupoteza heshima. Lakini unavyoota ndoto, mtu anakupa pesa, mtu anakupa pesa na yenyewe pia ina maana mbili. Anayekupa pesa kwanza alikuwa ni mtu wa aina gani? Je, anayekupa pesa ni mtu mwema kwako? Kama amekupa pesa mtu mwema kwako, ndugu yako ambaye mnapendana, au umekutana na tajiri fulani kakupa pesa kwenye ndoto, umekutana na kiongozi fulani kakupa pesa kwenye ndoto, umekutana na mtumishi wa Mungu, wengine wanaota ndoto. Binti yangu mmoja akanipigia simu akaniambia, baba, mume wangu ameota ndoto, unampa hela. Unampa hela. Tafasiri ya ndoto hiyo ni nzuri. Kwa maana ndoto ya kupewa hela inategemea aliyekupa ni nani. Lakini unavoota ndoto kuna shangazi yako mchawi na unamjua, anakupa hela, hiyo ni hatari tena. Kwa hiyo ndoto ya kupewa kitu lazima ujue aliyekupa ni nani. Mwingine unaota ndoto mtu kadondosha pesa umeiokota. Hiyo ndoto nzuri kama aliyedondosha pesa ni mtu mzuri. Mfano tajiri fulani unaota ndoto amedondosha pesa umeokota, hiyo ndoto nzuri. Lakini kama amedondosha pesa mjomba wako mchawi umeokota, hiyo ndoto mbaya. Kwa hiyo lazima ujue hii ndoto nimeota kwenye mazingira gani. Lakini unapoota ndoto umepata kitu ambacho hujakifanyia kazi, tambua huwezi kuvuna usichopanda. Sema kwa jina la Yesu, mchawi yoyote anayetumia nyota yangu, fire kwa jina la Yesu, fire kwa jina la Yesu, fire kwa jina la Yesu, fire kwa jina la Yesu. Nampelekea moto, nampelekea moto kwa jina la Yesu, nampelekea moto. Huna hasira wewe, sema kwa jina la Yesu, kokote mchawi alikofunga maisha yangu nampelekea moto kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia uchumi wangu, achia biashara yangu, achia elimu yangu, achia mafanikio yangu, achia kazi yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndoto ya kuokota pesa ni mbaya. Ndoto ya kupewa pesa inategemeana ni pesa aina gani unapewa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnaota ndoto za hela? Hebu nyosha mkono niwaone. Wangapi mnaota ndoto za hela? Hela mnaokota, mnahesabu, mnafanyeje? Ndio uelewe sasa hapa. Haleluya. Ili siku nyingine ukiota usiniambie nabii, mbona mambo yameharibika? Nimevuna, panya wamekula. Angalia uliona nini kabla ya kwenda kulima shamba lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoto hizi zina maana nyingi sana, japo inategemeana na aina ndoto ambayo umeivaa. Aina nyingine ya ndoto inahusiana na uchumi ni ndoto ya kurudi nyumbani kwenu pa zamani. Ndoto ya kurudi nyumbani kwenu pa zamani, aidha nyumbani ambapo ulizaliwa au nyumbani ulipokulia. Ndoto hii ina maana nyingi sana. Maana ya kwanza ya ndoto, unavyoota ndoto umerudi nyumbani, cha kwanza lazima ufahamu mazingira ya kwenu yalikuwaje. Je, maisha yako ya sasa na mazingira nyumbani kwenu, kipi ni bora kati ya hivyo? Kwa hiyo maana ya kwanza ya ndoto ya kurudi nyumbani kwenu, unaota ndoto umerudi kijijini pa zamani. Maana ya kwanza ni hii: inawezekana kuna mambo umekuwa unayafanya ambayo Mungu hayataki, anakukumbusha kurudi nyuma ulikotokea. Maana ya kwanza ya nyumbani inaweza kuwa ni kwenye nyumba ya Mungu. Kuna watu hapa mlikuwa mmeokoka, baadaye mkageuka, mkarudi nyuma. Unashangaa unaota ndoto unarudi nyumbani kwenu pa zamani. Maana ya kwanza inawezekana Mungu anakuambia, mwanangu, kumbuka kwenu ulipoanzia, kumbuka mwanzo wako ulipoanzia. Hiyo maana ya kwanza. Maana ya pili ya ndoto ya kurudi nyumbani inamaanisha hivi: inawezekana nyumbani kwenu ulipozaliwa wewe, nyumbani kwenu ulipozaliwa wewe ndio palihusika na kufunga maisha yako. Kwa hiyo kila wakati unapotaka kupanda, lile agano la nyumbani kwenu linakuijia tena. Wengi tulipozaliwa, nyumba ambazo tulizaliwa mara ya kwanza Ndio zilifunga maisha yetu. Nyumba, kijiji ambacho tulizaliwa mara kwanza, inawezekana kilifunga maisha yetu. Mtikise jirani yako, mwambie we jirani, wewe mwambie jirani, jirani, lini urudi kijijini kwenu kwenye ndoto? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kurudi nyumbani inaweza ikawakilisha kwamba kifungo ulichofungwa wewe ulifungwa wakati ukiwa mdogo nyumbani kwenu. Ndio maana Yesu, ukisoma Biblia, wakati Yesu amemponya mgonjwa mmoja ambaye mgonjwa huyo alikuwa na matatizo miaka mingi, akamwambia toka nje ya kijiji. Akamtoa nje ya kijiji. Baada ya kumwombea akamwambia usirudi kwenye kijiji cha kwenu. Akamtoa nje ya kijiji, akamwambia usirudi kwenye kijiji cha kwenu. Unahisi kwa nini Yesu alifanya vile? Yesu aligundua kuwa matatizo ya mgonjwa yana uhusiano mkubwa na eneo alilozaliwa. Kuna watu wengine matatizo yao yanatokana na mahali tulipozaliwa mara ya kwanza. Wengine mlizaliwa kwenye ardhi ambayo mtu hafanikiwi. Kuna vijiji vipo Tanzania hii, vijiji hivi hata umeme havinaga. Yaani kuna watu kijiji chao mwaka 2020 na ngapi hakina umeme kijiji hicho, na kiko ndani ya nini, ya Dodoma, na kiko katika jiji la Dar es Salaam, lakini hakina nini. Wakati niko kule Iringa niliwahi kwenda kijiji kimoja kinaitwa Nandembela. Kijiji hicho ndugu yangu hakinaga umeme. Bwana asifiwe. Hakina nini, na wakati umeme umezagaa kila sehemu. Sasa wewe unazaliwa kijiji kama hiki ambacho mtu afanikiwaje? Kufanikiwa wewe ni amini nachokwambia, itakuwa vigumu sana. Ndio maana wengine vijana, ili tufanikiwe saa nyingine tutoke vijijini kwetu twende mjini tukatafute maisha. Vijana wengine hamfanikiwi kwa sababu umezaliwa Matongolo, umekulia Matongolo, umeolea Matongolo, umetekea Matongolo. Hivi unahisi utafanikiwa? Kwa hali ya kawaida utafanikiwa? Kwa hiyo wengine wanatokea vijiji vimetokea ndio tatizo. Naongea na vijana sasa. Unaweza kuchana kijana pambana, lakini utoboi, kumbe kijiji, nguvu ya kijiji. Mwambie mwenzako nguvu ya kijiji. Kumbe nguvu ya kijiji inakuvuta. Nguvu ya kijiji na sema kwa jina la Yesu. Najitenga na nguvu ya kijiji. Haleluya. Nakwambia kuna watu hapa vijiji vyao vina shida. Vijiji mwenyekiti mchawi, balozi mchawi. Hivi nategemea utakuwa salama? Kijiji ukinunua baskeli kwenye kijiji, hey, ukinunua sola TV ndogo na sabufa ni tatizo. Vijiji kama hivyo huwezi fanya nini? Hebu mwanangu nisomee pale, kuna wengine hawaelewi ninachokifundisha hapa. Marko 8:23. Chapu chapu. Marko 8, fungua Biblia yako, Marko 8:23.
Kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji.
Akamchukua nje ya kijiji.
Akamtemea mate ya macho.
Akamtemea mate ya macho.
Akamwekea mikono yake.
Akawekea mikono yake.
Akamuuliza, waona kitu?
Akamuuliza,
Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake,
Akampeleka nyumbani kwake akisema,
akisema, hata kijijini usiingie.
Hata kijijini usirudi.
Ukisoma tafasiri ya Kiingereza inasema hata kijijini usirudi. Kwa Yesu kwa nini amponye mgonjwa? Nadhani Yesu alikuwa hana akili timamu. Kamponya mgonjwa akamwambia baada ya kupona wewe usirudi kijijini kwenu ulikozaliwa. Yesu kumbe alijua matatizo ya ndugu huyu yalihusiana na kijiji cha kwao. Sema kwa jina la Yesu, najitenga na kijiji. Wengi hapa mashambulizi ambayo tuko nayo yanatoka nyumbani tulipozaliwa. Wengi hapa tulioko hapa, matatizo tulionayo yanatoka vijijini kwetu tulipozaliwa. Amini usiniamini, vita kubwa ambayo tuko nayo tulioko hapa sio vita ambayo umekutia mjini, sio vita ambayo umekutia Kibaigwa mjini, sio vita ambayo umekutia Dar es Salaam mjini, ni vita ya kijijini kwenu, ya ndugu zako wa kijijini wachawi, ya majirani zako wa kijijini wachawi. Bwana asifiwe. Kumbe saa nyingine unataka ufanikiwe ndugu, toka kijijini kwenu. Cha kushangaza wengine wanatoka mjini wanaenda wapi? Wanatoka mjini wanaenda kijijini. Wewe na hilo na lenyewe ni pepo. Yanatoka mjini anahamia wapi? Nimeamua kuhamia kijijini, mjini maisha magumu. Wewe una hatari. Haleluya. Unatoka yani mjini, mjini uchawi mdogo jamani, sivyo? Mjini uchawi nini? Mjini uchawi mdogo. Bwana, wengine mnalogana hapa Kibaigwa kwa sababu umezaliwa hapa hapa. Wanawajua. Ukienda Mbagala atakujua nani? Haleluya. Kwa hiyo sisemi tukimbia wachawi tutapona, ila kwa sehemu kubwa unaweza ukapunguza, maana wakati unanunua pikipiki huyu mchawi jirani yako hata kuona. Wakati umeshika ujauzito hawatakuona, kwa hiyo ulogo unapungua. Bwana asifiwe. Wangapi imezaliwa kijijini, imekulia kijijini, imelea kijijini, imezeekea kijijini? Hiyo ni changamoto, ikuachie leo kwa jina la Yesu. Tafuta kiwanja kidogo mjini hapa. Haleluya. Kwa hiyo basi unavyoota ndoto unarudi kijijini, inawezekana ulivyofungwa kunategemeana sana ardhi ambayo umezaliwa. Sasa basi, kama ni hivyo, ndoto hizi huja wakati unaelekea kufanikiwa. Wakati unaelekea kuvuna zako mahindi, unashangaa unaota ndoto umerudi kijijini pa zamani ulipokulia. Ukiona ndoto hiyo kama mwana wa Mungu mwenye maarifa wa kinabii, ingia kwenye maombi ya hatari sana. Ingia kwenye maombi magumu ili kushindana na hiyo roho ya kurudisha nyuma. Bwana asifiwe. Unashangaa maisha yako unapata appointment nyingi. Kama appointment haijatumia, unaona umeenda kijijini kwenu pa zamani. Umerudi nyumbani kwenu ulipozaliwa. Ndoto hiyo inahusiana na mambo ya mafanikio. Ndugu yangu, chukua hatua, anza kuomba. Sema kwa jina la Yesu, ninajitenga na kijiji cha kwetu, najitenga na familia ya kwetu kwa jina la Yesu. Mizimu ya ukoo, uchawi wa ukoo, najitenga nao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Najitenga, najitenga kwa jina la Yesu. Napeleka moto, najitenganisha na uchawi wa nyumbani kwa jina la Yesu. Najitenga na uchawi wa nyumbani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, najitenga. Kwa hiyo wapendwa, hizi ndoto sio ndoto nzuri. Unavyoota ndoto hizi, tambua kuwa uchumi wako unakwenda kupata shida au unakwenda kustawi. Ni muhimu sana wana wa Mungu tupate maarifa haya ajabu, ili hata kama usiponipigia simu usimame mwenyewe uombe. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndoto nyingi, lakini kutokana na muda wangu sitazungumza zote. Lakini ndoto yote unayoiota ukaona umekosa amani moyoni mwako, tambua ndoto hiyo ni mbaya kwako. Unavyoota ndoto yote ukakosa amani kabisa, ukakosa raha, ukatamani kujua tafasiri yake nini, ujue ndoto hiyo mpendwa ina maana kubwa, na usipoangalia itatokea. Kumbuka, unachokiota usiku na unachokiona kwenye maono, haijalishi ni kizuri au ni kibaya, usipochukua hatua kitatokea. Sasa nini cha kufanya baada ya kuota ndoto hizi za ajabu na ndoto zingine nyingi? Unavyoota ndoto hizi za ajabu, chukua hatua ya maombi.
Hatua ya maombi. Nisikilize vizuri. Jambo lolote ambalo unaliona kwenye ulimwengu wa roho, nisikilize hapa vizuri kabisa. Jambo lolote ambalo unaliona kwenye ulimwengu wa roho, una uwezo wa kulikabili. Jambo lolote unaloweza kuliona kwenye ulimwengu wa roho, una uwezo wa kulikabili. Kila ukisoma Biblia yako vizuri, kila mtu aliyewahi kuoneshwa ndoto alikuwa na maamuzi ya aina mbili, ya kuikabili au ya kutokuikabili. Kumbuka Biblia inasema Mungu hawezi kupa jaribu la kukushinda. Mungu hawezi kuruhusu kitu kikubwa kije kwako ambacho huna uwezo wa kukishinda. Unapoota ndoto ndugu yako amefariki, unapoona ndoto ndugu yako amefariki, niamini nachokwambia, una uwezo wa kuzuia asife. Kwa maana kama usingekuwa na uwezo wa kuzuia, Mungu asingekuonesha. Unapoona jambo lolote, haijalishi ni zito kiasi gani, ukiamua lisitokee, halitokei, na ukipuuza linatokea. Kumbuka maisha yetu tunaangamia kwa sababu tunapuuza mambo. Kumbuka watu wanaopuuza mambo hawafanikiwagi. Unapoota ndoto ya kitu, umeota mwanao amefariki, amegongwa na gari, amekufa. Usipoomba au mtu asipokuombea, usiposimama au mtu asiposimama kwa ajili yako, mwanao ataenda, au asipoenda atakutana matatizo makubwa yatakayokugharimu. Unavyoona ndoto umetolewa damu kwenye mwili wako, umedungwa sindano nyeusi kwenye mwili wako, damu imemwagika kwenye mwili wako, damu inakuisha uhai. Tambua kwa uhai wako umeshatembea hivyo. Usipochukua hatua ya kuomba, baadaye itatokea hivyo. Unaweza ukaathirika ukimwi, unaweza ukapata ugonjwa wa ajabu. Sasa unapoona maono yoyote, una uwezo wa kuyakabili. Huo uwezo umepewa, maana Mungu hawezi kukupa kitu ambacho ukiwezi. Bwana asifiwe. Kadhalika pia hata unavyoota ndoto nzuri, unavyoota ndoto nzuri, kama mimi nilivyoota ndoto, nina kanisa la mpaka kule sioni mwisho, kama nikiamua itimie, itatimia, kwa maana Mungu hawezi kukupa kitu ambacho huwezi kukistahimili. Mungu anakupa kitu ambacho una uwezo nacho. Kama uliota ndoto nzuri, umetajirika, umekuwa milionea, una majumba mazuri, ukiamua kupambana unayapata. Huo ndio ukweli wa ndoto. Unapoota ndoto, umekutana rais, umekutana Mheshimiwa Samia, umekutana rais yoyote kwenye ndoto amekupa mkono, kumbe ukipambana Mungu atakutanisha na watu wakubwa duniani. Mungu, Biblia inasema Mungu atakuketisha barazani kwa wafalme. Haleluya. Ukiomba inatokea kwako. Kwa hiyo unavoota ndoto yoyote, haijalishi umepewa maono makubwa kiasi gani. Kuna mtu anakataa. Kumbuka Yusufu aliona maono. Wakati Yusufu aliona maono, alikuwa ni mchunga ng'ombe. Yusufu akaona maono amekuwa mfalme. Yusufu akapambana akaja kuwa mfalme. Hakuna mtu aliyewahi kuona maono makubwa kwenye Biblia yakaacha kutimia. Kwa hiyo kijana, unavyoona maono makubwa, wewe ni tajiri, wewe ni mtu mkubwa, umesema mbele za watu, unaimba, watu wengi maarufu wanakusikiliza, unafanya jambo fulani kubwa, niamini nachokwambia, ukiamua usipuuze, ukawa serious na hicho kitu kinatokea kwako. Unavyoona umelima sana mashamba mengi, umevuna sana, umevuna sana sana sana, ukiwa jasiri ukapambana, inakuwa. Mtu mmoja akasema hivi, if a man can perceive something and believe he will achieve. Akasema mtu akiamua, akitaka awe mtu fulani Na akaamua na akaamini na akajituma, anakuwa hivyo. Bwana asifiwe. Kadhalika, unavyoona ndoto mbaya, unavyoona maono mabaya, ukipuuza yanatokea. Ukichukua hatua kubwa kupambana, haitokei. Unavyoona kuna unakuja kuporomoka kiuchumi sana, unaona nyumba yako mapaa yameng'oka, unaona nyumba yako imechakaa, imenyeshewa na mvua, maji yanaingia ndani. Kumbuka ni poromoko kubwa la kiuchumi na kimaisha. Utakapochukua hatua ya kuomba ukiwa serious, haitokei. Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi mnaonaga mabaya mnaomba yasitokee? Wangapi mnaonaga mabaya mnaomba yasitokee? Ndio maana maisha yenu yamekuwa magumu. Wakati mna jambo baya, acha kula. Acha kula kabisa. Umeota usiku ndoto ya ajabu. Umeota nyoka mkubwa namna hii anakukimbiza kung'ata, amekung'ata, amekufanya jambo baya, nyoka mkubwa, mnyama wa ajabu, ng'ombe wa ajabu, anakulalua usiku. Mungu anakwambia, mwanangu, kuna vita mbele yako unayoiweza kuishinda. Vita hii ni adui nyoka, maana nyoka anamwakilisha shetani na ufalme wa giza. Kuna adui, kuna wachawi wanakutafuta sana mwanangu. Usipoomba shauri zako, ukiomba shauri zako, ili nimekuonesha. Kumbuka Mungu hafanyi chochote kama mtu hajafanya. Kumbuka Mungu hafanyi chochote. Mwambie mwenzako Mungu hafanyi chochote kama hujafanya. Mwambie mwenzako Mungu hafanyi chochote kama hujafanya. Hiyo ni protocol ya mbinguni. Mungu hafanyi chochote. Mungu hafanyi chochote kama binadamu hajafanya. Unavyoona hatari mbele yako, ukienda kulala usiku, unachati hii, yaani nimeota ndoto mbaya mpenzi wangu. Uko na simu na chati, kijana huyo na binti na dada mmoja na mama mmoja asiheshimu ndoa yake, na chati, yaani ndoto imenishtua, alafu nalala na rest. Baada ya muda mfupi itatokea hivyo hivyo. Una ujauzito, umeona ndoto, umejifungua kabla ya miezi yako kufika. Umeona ndoto mwanao ameibiwa, umeona mimba imepotea, unainuka unaanza kuchekelea, automatic itatokea. Lakini ukipambana haitokei. Wakati unaona mme wako ana mwanamke mwingine, umeona kabisa unaona, na nimeona, hata kama ukiwaambia ameshakuwa mzizi itamsaidia nini? Nimeona na una mwanamke mwingine, nimeona, nakwambia. Issue sio kuona, issue ni kuingia kwenye nini? Mungu alivyokuonyesha mume wako ana wanaume, ana wanawake wengine. Sio wewe kuanza kumtukana, sio wewe kuanza kutokumpikia ugali. Ni kitendo cha wewe kuingia kwenye maombi ukiwa serious, hata bila kumwambia mume wako. Ingia kwenye maombi ya hatari, maombi ya ajabu. Ukiomba ndoa anakamatwa kule ugoni, sijui huku mnahitaji, sijui ni hivyo, sielewi. Anakamatwa huko, haleluya, inaitika huko mtaani huko, hatarudia tena. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usibakie tu kuongea ongea, kusimulia simulia watu. Yaani kuna wanawake wengine hawana siri hapa. Yaani kuna wanawake hapa nakwambia ndugu yangu, siri hawana. Akija kusimulia matatizo ya ndoa yake tu. Yaani mwanaume Simone hivi anajifanya kanisani amesema nini? Yaani huyu hey. Issue sio hivyo. Jinsi unavyosimulia watu ndio jinsi unazidi kuchekwa. Na ndio jinsi unasababisha tatizo lililo kubwa zaidi. Wakati unaingia kwenye maombi, tafuta mtu mmoja aliye ukamwambie tu, tuungane ndugu yangu, nisaidie. Tuombe jaribu mpaka tulivuke. Haleluya. Ndio maana nikamwambia wamama, tengenezeni vikundi vya nini? Vya maombi. Tengenezeni vikundi vya maombi. Sio kwa jambo la kunipigia mimi simu au la kumpigia apostle simu. Ukiona kuna jambo limetokea, wamama tengenezeni vikundi vya maombi. Ingieni kwenye maombi. Haleluya. Mambo mengine hayafai kunisimulia mimi. Tengenezeni vikundi wa mama. Kuna shida imetokea, ingieni kwenye maombi. Ombeni. Bwana asifiwe. Shida watu kazi yao ni kusemana tu, sio kusaidiana. Na akisema mwenzake tatizo yeye anafurahia. Hihi. Mme Ameshamwacha. Hey! Karibu kwenye chama cha watu sio na wanaume. Baada ya kufanya nini? Baada ya kumwombea mwenzako. Wamama, tengenezeni vikundi vya maombi. Vijana wa kiume mlio serious na maisha. Vijana wa kiume mlio serious na maisha. Maana tatizo la vijana wengi wa siku hizi hawako serious na maisha. Vijana ambao mko serious na maisha kama mimi, tengenezeni vikundi vya maombi, mnajiombea. Leo tuna vijana tuna uchumi mgumu, haleluya. Sivyo jamani? Vijana ni kundi maalum la watu pia. Tuna uchumi mgumu. Vijana wa kiume tengenezeni kikundi. Acheni kudiscuss uzinzi na wanawake. Tengenezeni kikundi cha maombi. Pambaneni, ombeni. Haleluya. Kuna zamu hapa za maombi. Tengenezeni leo zamu ya mama kuomba. Leo zamu ya vijana kuomba. Leo zamu ya wababa kuomba, kuombea familia zao. Leo zamu ya mabinti wa kike kuombea hapa, kujiombea maisha yao ya baadaye. Bwana asifiwe. Wangapi mnafanya hivyo? Wangapi mnafanya hivyo? Wewe yo? Hey. Hapo penyewe kwenye kichwa umejaza umbea tu. Haleluya. Yaani kuna mtu alifika hapa kanisani karibu kuangalia watu. Kwa hapa anachora tu. Hey, kimekuja leo hii. Ameshaachika huyo. Kuna watu ndio nini? Kazi yao kanisani. Bwana asifiwe. Tengenezeni wao vikundi vya maombi. Vijana tengenezeni vikundi vya maombi. Wamama tengenezeni vikundi vya maombi. Kuna vita kubwa sana pia kwenye kanisa letu. Haleluya. Kuna vita kubwa sana, nadhani mnaelewa. Wamama walioko rohoni wanaelewa tuna vita kubwa sana. Tengenezeni vikundi vya maombi. Njooni mkeshe hapa, ombeni nini? Kanisa, ombeni biashara zenu. Ombeni maisha yenu yainuke. Kanisa liinuke, umaskini upungue kanisani. Bwana asifiwe. Wamama ngapi mnaomba maombi kama hayo? Wamama ngapi mnaomba maombi kama hayo? Au kazi kusemana tu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana.
Keep me true, Lord Jesus, keep me true. Keep me true, Lord Jesus, keep me true. There is a race that I must run, and there are victories